Nadhani umesikia risala yao. Risala yao ina maombi, ina malalamiko ndani yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa pia tuwe na shukrani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa kwa kuleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kijiji hiki cha Itilima pia tulikuwa na utekelezaji wa miradi ile ya Uviko kujenga madarasa. Tumejenga madarasa 6 kule Mwamala, lakini pia madarasa mawili hapa Itilima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini zaidi ya hayo tumetumia fedha za tozo ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea. Tumejenga daraja lile lililokuwa na makadirio ya shilingi milioni 500, lakini tumetumia milioni 486. Nalo limekamilika katika kiwango cha kupitika. Liko kwenye hatua ya matazamio na kuweka kingo za pembeni ili udongo usiporomoke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa ulipo kata ya Itilima, kijiji cha Ipeja, lakini kuna miradi inayoendelea ambayo pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Iko miradi ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ulizindua katika mkoa wetu, ulizindua kusainiana mikataba baina yako kama serikali, lakini pia na wadau wanaotekeleza, yani wale wazabuni wakandarasi. Jumla ya shilingi bilioni 1.5 imeletwa Pigi, lakini mradi mwingine utatekelezwa ukanda huu Ipeja ikiwemo au Itilima ikiwemo. Mkataba wa Itilima shilingi milioni 700, lakini kule Bupigi milioni kama 800. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hiyo tayari ulishathibitisha kusainiana mikataba na tayari mkandarasi wameanza hatua za awali mobilization. Lakini pia kata hii ya Itilima kuna miradi inayoendelea sasa hivi chini ya REA na Itilima ikiwepo. Itilima ni kata moja ambayo ilikuwa haina umeme kabisa katika maeneo ya vijiji vyake karibu vyote. Lakini sasa hatua za awali zimeshaanza kutekelezwa. Survey imeshaanza kufanyika na hapa Ipeja survey kama ulivyosikiliza taarifa yao imeshaanza kufanyika. Malalamiko yao sasa ni kwamba wanadhani kwamba haitafika kuwa katika maeneo mengi. Kimsingi tumegawiwa kilomita chache katika kila kijiji. At least umeme uwe umefika kwanza, lakini ule mgawanyo au usambazaji wa umeme, hatua hizo zitafanyika chini ya TANESCO kadri ambavyo umeme utakuwa unaomba. Kwa hiyo kata yote hii ya Itilima, tukaenda Mwamala kule, tukaenda Ilebelebe, kote kule kutafika umeme katika hilo. Lakini